Kwa kweli jambo la kumshukuru Mungu at least inaonekana, kwa sababu ukijaribu kuangalia kutoka mwanzo tulivyokuja ni tofauti na sasa, kwa sababu sisi tunapitia kwenye vikundi vya wakina mama. Kwa hiyo tunatengenezea hizi vikundi tunaita VSLA au vikoba. Sasa kupitia vikoba ndio tunapitia kutoa elimu, alafu kuwapa wamama elimu, alafu wamama wenyewe wanaenda kutoa elimu kwa jamii. Kinachotuonyesha kwamba kuna mabadiliko ni ongezeko la vikundi katika hii jamii. Kwa hiyo jinsi wamama wanavyopenda kujiunga kwenye vikundi na tunawapa elimu, inatupa sisi picha kwamba hii kitu kuna mabadiliko katika hii jamii. Na lingine pia kwenye swala zima la elimu, sana sana tunapata ripoti nyingi sana kupitia mikutano ya vijiji. Unakuta wamama wanaenda kwenye masherehe wanaeleza swala la ukeketaji kwa wenzao, lakini pia wanatembeleana kwa sababu pia tunawagusa sana hao mangariba ambao wanakeketa, wakunga na wamama maarufu pia tunao, na vijana pia tunao kwenye vikundi vyetu. Kwa hiyo unakuta wao kwa wao pia wanatembeleana na wanatengeneza vikao vya kwao wenyewe kwa ajili ya kupeana elimu.
Maana yake ni kila kona ya kitongoji tunaendelea kutoa elimu na kuweka mabango kwamba swala hili liacheni. Sasa labda yule atakayekuwa mkatili kabisa ataenda kufanya kwa siri usiku kwa usiku. Haya, na kingine wanafanyaga yule mtoto wa kike tu siku ile amezaliwa, saa hiyo hiyo wanamkeketa. Hiyo sio rahisi sisi kumgundua. Hiyo sasa ndo maana kwenye sekta yetu ya shirika la Faraja tunakwenda hata na madaktari, manesi wapo naye katika elimu. Kwa hiyo atamchunguza mtoto, akibainika mtoto, kwa sababu toka hiyo elimu ya ukatili ilivyotoka mpaka na leo. Sasa huwezi kuniambia mtoto wa leo eti wewe elimu hujapata. Mtu ambaye elimu hajapatikana ni mimi leo. Lakini kwa watoto wa nani Tanzania hii ya sasa wengi kukeketwa sio rahisi.
Ilikuwa kubwa sana. Kwa kawaida kwenye mila zetu walikuwa wanasema msichana kama hajakeketwa hawezi kuolewa, na hata ukimuoa msichana ambaye hajakeketwa, akifikishwa kwenye ile familia wanamrudisha kwao kwamba huyu bado ni mtoto, inatakiwa akeketwe ndio awe mke kamili. Hapo mwanzo watu wameelimika na wameelewa, na katika kuelewa hivyo, kwanza tatizo kubwa msichana ambaye amekeketwa, hata wakati wa kujifungua huwa ni tatizo, kwa sababu unakuta zile njia zake kwa mfano zimekatwa, alafu mara nyingi wanafanyiwa upasuaji ambao unampa maumivu makali. Kwa hiyo hiyo ipo hivyo katika hali halisi ya ukeketaji. Saa hizi wamekubali kwamba sasa hawataendelea kukeketa, kwa sababu pia katika zile elimu wameomba kushirikiana na, kwa sababu wameamua kushirikiana na watu wa afya kwamba sasa zile taratibu za zamani za kina mama kujifungulia nyumbani zimeondolewa kabisa. Kwa hiyo na wameambiwa kwamba mtoto akikaguliwa kule ikajulikana amekeketwa, unaweza kutana na kushtakiwa kabisa kisheria. Kwa hiyo hilo limepata nafasi kubwa kwa wananchi wangu.